Hello guys, leo ni siku nyingine ambayo ninakwenda kukuchambulia game mbili, lakini pia na kukupa suspected matokeo ambayo yanaweza yakatokea katika game hizi mbili unazoona nimeziwekea alama hapo. Game ya kwanza itakuwa ni hii ambayo ni Gaziantep na Eyüpspor. Game ya pili itakuwa Konyaspor na Trabzonspor. Sasa katika hizi game nataka uelewe kitu kimoja. Nitaanza kuchambua kwanza kwa takwimu ya hizi game, alafu na kuweza kutoa matokeo yanayotarajiwa kutokea katika game hizi. Hizi game ni ngumu, sio game nyepesi. Mimi huwa napenda kutumia game ngumu kwa sababu kuna experience nakuwa naipata pindi ninapotumia hizi game ngumu. Sawa. Nikianza na Konyaspor. Konyaspor kwanza kabisa ina msimu mgumu. Msimu huu kwake ni msimu mgumu. Inapambana kuepuka kushuka daraja Konyaspor kutokana na mwendelezo wa game zake. Lakini pia tukitazama kwa Trabzonspor, wao wana msimu mzuri na wanapigania nafasi za juu. Yaani tunaposema wanapigania nafasi za juu, maanake katika zile nafasi za juu katika top 2, top 3, wao wanapigania nafasi za juu. Acha tutazame baadhi ya vitu hapa. Wao wanapigania nafasi za juu. Lakini pia hawa Trabzonspor wakiwa ugenini hawana kasi kubwa sana, wanakuwa wa kawaida. Wanakuwa wapo kawaida sana kama wapo ugenini. Kwa hiyo hata kama wao wanaweza kawa na nafasi ya kushinda hii game ugenini, lakini wao huwa wanalitano, wanarudi wanakuwa kawaida. Michezo yao inakuwa kawaida. Lakini pia hawa wana wachezaji ambao wana uwezo mkubwa mno. Yes, wanaweza wakasababisha kupata mabao wakati wowote, kokote kule aliko, awe ugenini awe nyumbani. Wachezaji wao wana uwezo wa kupata mabao. Yes. Kwa hiyo wana uwezo mkubwa sana wa kupata mabao. Lakini game zao nyingi huwa zinatoa GG. Lazima uelewe. Ninavyokueleza game zao, game ikiwa kwa muundo kama huu huwa mara nyingi inatoa sana both team to score. Yeah, inatoa sana both team to score. Kama tunavyoona hapo Trabzonspor yuko nafasi ya 9, manake yeye anapigania kupanda. Kwa hiyo tunaona tayari hapa tuna game moja ambayo ni tough sana. Alafu huyu aliyekuwa nafasi ya 14 ndiyo yeye anahitaji walau kujitoa kwenye relegation. Tunaona hii ni game ambayo ni nzuri, game ambayo itakuwa tough sana. Sasa nawezaje kuweza kuzitabiri game kama hizi? Maanake kwanza kabisa nitatazama opportunity aliyekuwa naye wa away. Kutokana na takwimu, huyu wa away ana uwezekano mkubwa hii game wa kuweza kushinda. Lakini sisi ili tuwe safe hatuendi kuweka kushinda. Tunakwenda kwenye special hapa, kisha tunatafuta option ambayo inaitwa, yes, ni hii hapa, draw away and GG. Kumbuka game zao nimekuambia mara nyingi huwa zinaishaga na both team to score. Kwa hiyo tukitazama hapa tunapata draw or away and GG ambayo odi yake ni odi 2 ya 15. Yes. Sasa tukija kwenye hii game ya Gaziantep, game hii tukitazama vizuri ni game ambayo huwa mara nyingi inatoa GG kutokana na mfumo wa hizi game zilivyo. Huyu Gaziantep yeye Yuko nyumbani, atapewa tu opportunity kwa sababu yuko nyumbani na experience ya kucheza game ngumu kama hizi. Huyu Eyüpspor yeye ana msimu mzuri, ana msimu mzuri wakati huu anafanya vizuri vizuri huyu wa ugenini, lakini wa nyumbani ana experience ya kucheza game ngumu. Kwa mfano kama hii ni game ngumu sana, Gaziantep ana uwezo wa kucheza hizi game ngumu na zikamuoffer kitu fulani. Japokuwa huyu Eyüpspor yeye ana changamoto anapokutana na majiant hawa. Ana changamoto anapokutana na game ngumu kama hizi, hususan akiwa ugenini, yeye anakuwa ana changamoto fulani, lakini huwezi kumzuia kuscore, manake hii game atakwenda kuscore. Sawa, manake kutikisa nyavu za Gaziantep anaweza. Sasa kitu pekee ambacho unatakiwa kukijua hapa, huyu Gaziantep kwa kuwa ana experience kubwa kwenye hizi game zinazompa ugumu, walau anaweza akatafuta sare kwenye hii game. Manake kama atascore huyu wa ugenini, manake na wa nyumbani naye atascore, walau game iweze kuisha kwenye sare. Sawa. Kwa hiyo moja kwa moja hii inaonyesha kwamba ukitazama tu hapa unaona yuko nafasi ya 5 huyu wa ugenini, huyu yupo nafasi ya 13 huyu wa nyumbani. Kwa hiyo hii game nitampa Gaziantep kuzuia na kutoa GG kwa sababu moja tu. Sawa, kwa sababu moja tu, ana experience ya kuweza kucheza game kama hizi. Sawa, ana uzoefu mkubwa wa kucheza game kama hizi. Kwa hiyo maana huyu wa nafasi ya 5 na 13, maanake nafasi ya 13 anaweza akamzuia huyu wa nafasi ya 5 asiweze kumfunga leo hii. Lakini na kuofa kupatikana kwa magoli mengi, maana yake hata kutoa GG. Sawa. Sasa ukija hapa, mimi nikija kwenye hii special nikitafuta hapa nakutana na kitu kinachoitwa double chance and GG ambayo ni hii. Kwa inaweka nyumbani azuie na atoe GG ambayo ni hii hapa. Total odds hapa kuna odi 5. Ukichambua kwa mtindo huu, hiyo itakusaidia wewe mambo mengi mno, itakusaidia mambo mengi mno. Guys, kama we ni mgeni kwenye channel hii pendwa, basi ninakuomba uweze kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuweza kupata notification pindi nikipost video, utakuwa wa kwanza kabisa kuweza kuipata. Thank you so much.